Leo hii tunasherekea miaka 22 za kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini hii jumuiya haijawahi kuwa na katibu mkuu mwanamke. Si kusema kuwa nchi zote sita hazina mwanamke anayeweza. Ukienda kwa rais wa mahakama ya Afrika Mashariki hatujawahi kuwa na mwanamke. Hapo tukiingia kwa majaji utakuta labda ni wawili kwa majaji tisa, na tunajua wanatumwa na nchi zetu, na wakati kuna majaji wanaye uwezo. Ukiingia kwa wote, hata kwa bunge, bunge limejitahidi kwa kuwa waliweka wanachoita affirmative action kujaribu kuingalau kila nchi ikiwa inateua wabunge takriban asilimia 30 wawe wanawake. Ndiyo maana ingalau kwa bunge la Afrika Mashariki tuna wanawake 22, kwa wanaume 32. Sio vibaya, lakini kama Afrika Mashariki imeishafika kwa 50-50 wanawake na wanaume kwa ngazi zinazochukua kwa ngazi za juu, kwa nini hapa Afrika Mashariki haiwezekani? Kama nchi zetu zimejitahidi, leo tunajivunia kuwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, ni rais wa kwanza kwa Afrika Mashariki wa kike, lakini kama imewezekana pale, kwa nini haiwezekani hapa Afrika Mashariki? Hatukose mikakati, sera zipo, lakini changamoto ni kuwa hautuheshimu hizi sera, na leo ilikuwa kama kukumbusha Baraza la Mawaziri wa Afrika Mashariki, hata na katibu mkuu na ofisi yake na jumuiya kwa ujumla, tujitahidi ingalau takriban asilimia 30 kwa hizo ngazi za uongozi wa wanawake, na ikiwezekana hata 50, na inawezekana.
What really we are doing is to observe first and foremost the 16 days of activism against gender violence, which started on the 25th of November and it is ending on the 10th of December. Now, we decided to pick on employment within the EAC as a glaring form of inequality between women and men of the community.
What is the most glaring issues on gender in the East Africa Community? And we felt the issue of employment, appointment of men and women of East Africa is something we need to audit. And as the motion was, is to look at what is the different positions of different organs in East Africa Community. We looked at the Secretariat, all of it. We looked at East Africa Legislative Assembly. We looked at the judiciary, all the organs. And we found the key positions of the East Africa Community, like a Secretary General, the Deputy Secretary Generals, the President of the Court of East Africa Community, the heads of organs, 99% are men. We said we can't keep quiet. Sometimes they look at positions that women are traditionally work on, like cleaning, like office assistants, positions that don't have some tenure of service.